Niite Mr. Sam, mdau mtazamaji wa Sam Shop Zone. Tunaendelea pale tulipoishia katika video iliyopita. Nilikwambia kwamba nitakuja kukuelezea namna gani ambavyo unaweza kuweka audio kwenye video yako. Sasa nitapiga mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwanza nitakuelezea namna gani ambavyo unaweza kuunganisha video ili kusudi tuweze kuendelea mbele katika audio tukiwa tumemalizana na video. Sasa kwanza kwenye video pia unaenda kwenye media kama ambavyo tuliweza kuona katika video iliyopita wakati tunaangalia kwenye swala la picha. Sasa utakuja kuangalia video yako iko kwenye faili gani. Kama iko faili ambayo liko na picha huko huko, zote utazikuta huko huko. Kwa hiyo mimi nitakuja kuangalia labda hapa kwenye black hole. Nakuja kuangalia video zangu ambazo ziko hapa. Na kama unaweza kuona baadhi ya video hapa sio ngeni kwako, umeshakutana nazo kwenye video zangu. Kwa mfano nikichukua hii hapa, nikichukua video hii hapa, hizi za ndege nitatumia hizi, ngoja nitumie hizi za ndege. Nikitumia hii hapa. Okay, video yetu ina dakika 2, sawa. Video yetu ina dakika moja, moja ina sekunde ngapi na nyingine sekunde ngapi, jumla zinakuwa dakika 2. Sasa hizi video nazo utaratibu ni ule ule kama kwenye picha. Hapa zinapokutanika unaangalia namna gani. Tunaona kwa mfano hapa zinaisha, zinaenda hivi, zinapishana namna hii. Inatoka tu inaingia nyingine. Sasa mimi nataka maybe hizi video ziwe zinaondoka labda kwa namna hii. Sawa. Ngoja nitoe hiyo hapo uone namna gani ambavyo tunaenda. Okay? Nikiweka hii hapo ina maana nikiweka video yangu itakuwa hii ikiisha, nyingine ikija kuanza inakuja hivi. Sawa. Kwa hiyo unakuwa video zako unaziweka namna hiyo. Unakuja na huku kwingine nako, huku inakoishia hii ya pili nako unaweka hivyo hivyo. Jitahidi pia kuweka effects zinazofanana. Kama inavyoisha video hii na video nyingine sio lazima, lakini ni vizuri ikawa hivyo, inakuwa inaleta mantiki zaidi kuliko ile unakuta video hii inaishia hapa, inavyobadilika na video ile nyingine inavyobadilika zinakuwa tofauti. Sawa. Aka video ketu ni karefu kidogo. Hii sekunde 40 ni ndefu. Sawa. Ndio namna hii. Sasa hii video nataka niwekee audio. Sasa hii audio nitaweka audio alafu nitaiplay kidogo ili kuepuka copyright. Kama ambavyo unajua YouTube wana zile copyright crime. Kwa hiyo kiweka video, sina audio hapa ambayo ni free. Kwa sasa hivi sina audio ambayo ni free, lakini tutatumia tu audio za kawaida. Kwa hiyo utakachokifanya, unakuja kwenye hiki kiduara ambacho kuna media na nini, utakuja kwenye hii sehemu ya audio. Utagusa audio. Kama unataka kuweka audio ambazo zipo kwenye faili lako, labda kwenye muziki, utakuja juu chini kwenye folder au kwenye folder, hasa ndio itakupeleka kwenye folder yako kwamba nyimbo zako ziko wapi. Sawa. Kwa mfano sasa hivi mimi sina nyimbo hapa, lakini na wimbo huu hapa, ngoja niweke huu hapa.
Tanzania anaweza mfinyanzi.
Sawa.
Afrika, Australia.
Nitaweka, ukisha play kama hivyo, unabonyeza hiki kikujumlisha ili kusudi uweze wimbo wako uweze kuingia hapa. Kama ambavyo unaweza kuona,
Tanzania anaweza mfinyanzi.
hivi ndivyo ambavyo unaweka nyimbo zako. Na wimbo ukiweka, wimbo utaplay kama hivyo kama kawaida.
Unaweza, unaweza.
Kwa hiyo unaweza kuona video inakoishia. Kwa mfano kama audio ni ndefu kuliko video, unaweza kuona video inaishia hapa, lakini audio inaonekana inaendelea. Lakini kwenye kuplay, yani video yako itaishia pale video inakoishia. Kama ni video, kama ni picha inakoishia. Huku kwenye audio huku ili iendelee inabidi uongezee video nyingine namna hiyo. Kwa mfano ukiangalia hapa. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa hivyo. Hivyo ndivyo tunavyounganisha video na ndivyo tunavyoweza kuadi audio. Katika video inayokuja nitakuja kuelezea kipengele hiki hapa. Asante.